Na mengi ya maswali yana majibu mbele ya masomo tunayoendesha.
Ndiyo.
Lakini hatutaacha kujibu maswali yote, kuna baadhi tunaweza kuyajibu. Hebu swali gani ambalo tunaweza kujibu angalau kwa kwanza leo?
Moja ya swali zuri sana ambalo na la muhimu sana katika ulimwengu wa leo wa msikilizaji mmoja aliuliza,
Ndio. Ndio.
na ni jambo ambalo kila mmoja anatakiwa kujiuliza hilo swali na alipatie majibu.
Ndio.
Kama huna majibu, maana yake upotevu uko waziwazi.
Ndio.
Swali lenyewe linasema, kwa nini kama Mungu ni mmoja, kwa nini makanisa ni mengi?
Ndio. Ndio.
Yanatokea wapi? Kwani Mungu amegawanyika?
Ndio.
Ni swali la msingi sana ambalo tunapaswa kufahamu majibu yake.
Kweli. Kabisa kabisa.
Lakini tutaweza kuzungumza kidogo kuhusiana na hili swali,
Ndio.
na kitu cha kukumbuka wasikilizaji wetu ni kwamba hiyo ndio lengo letu kuu katika vipindi hivi vya redioni, kwamba tufahamu njia ya kweli ni ipi ambayo Mungu anataka wanadamu wote tuipitie.
Kabisa. Kabisa. Ndio. Ndio.
Mungu anasema kwamba Mungu aliye mmoja, Mungu ni kweli ni mmoja ambaye ameumba mbingu na nchi.
Ndio. Sawa.
Jina lake ni Yehova.
Ndio.
Huyo ni mmoja na wala hajagawanyika.
Kabisa.
Makanisa ambayo tunaona kwamba yamegawanyika na imani ni nyingi,
Ndio.
sio zao au matokeo ya kazi ya Mungu wa mbinguni. Hapana.
Ndio.
Kwa sababu Mungu anasema katika Wakorinto wa kwanza 18:33 anasema hivi,
Ndio.
yeye kwa maana Mungu si Mungu wa machafuko bali wa amani.
Kabisa. Ndio.
Vile vile kama ilivyo katika makanisa yote ya watakatifu.
Ndio. Sawa.
Kwa hiyo Mungu hajagawanyika bali ni mmoja.
Ni mmoja. Ndio.
Hata kanisa lake duniani ni moja, sio makanisa mengi ambayo tena yanatofautiana kiimani.
Ni moja. Sawa. Ndio.
Unajua kuna kitu kimoja ambacho wanajifariji watu tukiwa tunasema sisi wote ni Wakristo kwa sababu tunamwamini Yesu, basi wanasema sisi ni kitu kimoja.
Ndio. Ndio. Kwamba hiyo ndio tiketi.
Wala sio kweli, kwa sababu katika makanisa hayo ya Kikristo imani wanatofautiana.
Ndio. Sawa.
Wanasema Bwana mmoja, lakini imani tofauti.
Ndio. Ndio.
Lakini ukweli ni kwamba Mungu anasema Bwana mmoja, imani moja na ubatizo.
Mmoja.
Umeona?
Ndio.
Kwa hiyo tunapaswa kufahamu kwamba mgawanyiko wa madhehebu wa makanisa uliopo leo sio kazi ya Mungu.
Sawa. Ndio.
Mungu analo kundi moja tu. Kati ya hayo yote mengi unayoyaona, Mungu analo moja tu.
Ndio. Kanisa ni moja.
Ni moja.
Ndio.
Na kitu kingine cha kukumbuka ni kwamba huyu Lucifer ambaye tulimsoma jana, huyu ndio chanzo cha yote.
Ndio. Sawa.
Na maandiko yanasema kwamba ufalme wake umefitinika.
Ndio.
Huyo ndio anajigawanya gawanya mara nyingi, kwa sababu anaogopa akiwa katika formula moja watamgundua.
Sawa. Watamgundua. Ndio.
Anakuja kwa formula nyingi nyingi ili washindwe kumwelewa.
Nyingi nyingi. Na ndio hapa unajua inatokea swala la asili.
Ndio.
Asili ya mwanadamu. Yeye Lucifer au tuseme shetani, maana Lucifer ilikuwa ni mbinguni.
Ndio.
Sasa hivi anatumia njia nyingine. Moja ya njia ni kutupoteza kujua tulikotoka ni wapi.
Sawa kabisa. Anatusaulisha tulikotoka.
Anasaulisha, ndio maana anasema mwanadamu amekuwepo mamilioni ya miaka, mabilioni ya miaka.
Mabilioni tena.
Sasa ukisema bilioni, maana yake wewe unapotea, hujui umetoka wapi.
Ni kweli.
Huwezi kuanza kuelezea chochote.
Sasa nimalizie jambo moja.
Ndio.
Kumsihi ndugu msikilizaji, dada, kaka, mama, baba,
Sawa. Ndio.
tunatakiwa kuliacha neno la Mungu liseme, na hilo ndio tulifuate.
Ndio. Kabisa.
Unajua kuna wakati fulani watu tumekuwa na uchungu wa kulinda dhehebu
Ndio. Yes.
ili hasa ukweli wa Mungu unapowasilishwa.
Ya.
Yaani tuko tayari tupinge ukweli wa neno la Mungu ili kulinda dhehebu.
Kulinda dhehebu.
Sasa hiyo sio roho ya kutafuta ufalme wa Mungu.
Hapana.
Maana ni vikundi vingi, mifumo mingi ambayo Mungu aliiacha.
Ndio.
Sasa Mungu anapambana na ukweli wake. Ni nani anayefuata?
Ndio.
Hata kama angekuwa mgapi?
Mmoja.
Hata kama angekuwa mmoja.
Ndio.
Kwa hiyo tukiruhusu neno liseme, lituambie ni wapi tunatakiwa kwenda, ukweli upi tunatakiwa kuufuata, basi tutajikuta tuko kundi moja.
Ndio. Kabisa. Ndio. Kabisa.
Lakini ni kuruhusu kwa maombi na kumruhusu Mungu, nifundishe kupitia neno lako, Tutajikuta tuko kundi hili Tutapatana ndugu wote ambao tunahitaji kumfuata huyu Mungu mmoja ambaye hajagawanyika.
Ndio. moja. Amina, amina.
Asante.
Naamini msikilizaji umeweza kupata, lakini somo la leo litakupa upana wa swali lako kwamba imani ya kweli au dini ya kweli au kanisa la kweli ni lipi.
Ndio.
Leo tunaweza kupata majibu kuhusiana na hicho kitu.
Mm.
Na tutajaribu kuangalia sifa za hiyo imani ya kweli. Ndugu mwinjilisti Gabriel, Mwanzo 1 fungu la kwanza anasemaje?
Mm. Mwanzo 1 fungu la kwanza inasema, hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi.
Hapo mwanzo Yes. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nini?
Na nchi.
Samahani ndugu, napenda niwakumbushe wasikilizaji wetu waweze kutuma meseji zao kupitia namba ambazo mtangazaji atatupatia hapo.
Ndio. Kabisa. Yes. Waandae message. Ndio.
Ndio namba za kutuma ujumbe, lakini pia kama una swali unaweza ukamtumia mwinjilisti David Dicto kwa namba ya 07 58 22 87 34. Lakini pia unaweza kumtumia mwinjilisti Temanya Gabriel kwa namba yake ya simu ya 07 48 20 84 37, 07 48 20 84 37.
Tuwasi wasije wakapiga simu, naona hapa wameanza kupiga. Maana hata ukipiga hatuwezi kupokea.
Ni kweli.
Kwa hiyo wewe hebu sikiliza kwanza vizuri. Tutajibu hizo message zote.
Ndio.
Sasa kitabu cha Mwanzo 1 fungu la kwanza kinasema kwamba hapo mwanzo Mungu aliziumba nini? Mbingu na nchi.
Mbingu na nchi.
Mbingu na nini? Na nchi.
Na nchi.
Katika uumbaji Mungu alikuwa na utaratibu wake. Kulikuwa siku ya kwanza, ya pili mpaka ya saba. Hiyo utasoma Mwanzo 1 fungu la kwanza na kuendelea, Mwanzo yote 1 na Mwanzo 2 utasoma na Mwanzo 3 pia inaeleza, lakini tutajaribu kuelezea hapa. Katika siku ya kwanza Mungu aliumba nuru, akatenganisha nuru na giza, akaita nuru mchana na giza akaliita nini? Usiku.
Ndio.
Siku ya pili alitenga maji ya juu na ya chini ili anga wazi lionekane, akaliita anga mbingu. Hiyo siku ya ngapi?
Ya pili.
Ya pili. Hiyo unaisoma Mwanzo 1 fungu la 6 hadi la 8.
Ndio.
Lakini siku ya tatu maji ya chini aliyakusanya mahali pamoja ili mahali pakavu paonekane. Mahali pakavu akapaita nchi na makusanyiko ya maji akaita bahari. Mungu aliamuru mimea ya kila namna iwepo juu ya nchi. Ukisoma Mwanzo 1 fungu la 9 hadi 13.
Ndio.
Kwa hiyo ukiendelea siku ya 4 Mungu aliumba mianga, yani jua, mwezi na nyota. Bwana asifiwe.
Amina.
Wanaanga leo wanagundua kwamba kuna nyota nyingi sana mbalimbali huko angani Lakini cha kushangaza ni kwamba badala ya kumpa Mungu utukufu, wanaanza kujipa wao utukufu.
na sayari.
Ukienda kwenye ile shirika kubwa la NASA kule Marekani, wanaojaribu kuchunguza sayari mbalimbali, wanaweza kachunguza na kuchunguza kwamba kuna masayari mabilioni, kuna magalaxy, kuna aina mbalimbali.
Ndio. Ndio.
Bado utukufu wanajichukulia wao kama wao, lakini ni Mungu aliyefanya nini?
Aliyeumba.
Aliyeumba.
Yaani wao wanagundua vitu ambavyo tayari vimeshaumbwa na Mungu.
Lakini kitu cha kushangaza pia wakati wanagundua, kwa mfano wanapogundua zile galaxy, vyombo vyao vinaangalia mpaka pale walivyovitengeneza.
Ndio.
Mbele ya hapo walipofikia wanaona giza.
Ndio.
Maana yake inabidi watengeneze chombo kingine ambacho kitaenda kuangalia mbele zaidi ya pale walipokuwa wamefikia.
Mbele zaidi.
Kwa hiyo yote inaonyesha ukuu wa Mungu.
Sawa. Ndio.
Basi siku ya tano Mungu aliumba viumbe wa angani na majini.
Ndio.
Hiyo utaisoma Mwanzo 1 fungu la 20 hadi
Sio majini msikilizaji, ni viumbe wa kwenye maji.
yes. Yes.
Wanaweza wakaelewa aliumba viumbe
Vinaitwa majini. Hapana.
Ni kweli.
Mungu aliumba viumbe wa angani na viumbe wa kwenye maji. Hiyo nimetumia lugha.
Amina.
Ukisema tu majini umetaja mapepo au malaika walioanguka, waliotupwa na Lucifer.
Ni kweli. Ndio.
Kwa usichanganye hapo. Siku ya sita Mungu aliumba viumbe wa nchi kavu Lakini pia alimuumba mwanadamu siku ya sita.
Siku ya ngapi hiyo?
Manake mimi na wewe tuliumbwa siku ya ngapi?
Ya sita.
Ya sita. Ukitaka mpoteze mtu akiwa mdogo, amezaliwa katika nchi yake Tanzania, mchukue mpeleke Marekani akiwa mdogo, umwache kule akuwa, akisha kuwa, ukija kumwambia kwamba wewe ni Mtanzania ni kitu ambacho hata kuelewa kabisa.
Ndio. Ndio. Ni kweli.
Inabidi uanze kumsimulia hapo, ana watoto ana wajukuu, uanze kumsimulia ilivyokuwa wazazi wako ilikuwa. Kwa hiyo mtu akikudanganya asipokuonyesha ulitoka wapi, huyo anataka kupoteza.
Ndio. Ni kweli.
Lakini siku ya saba Mungu na viumbe wake wote walipumzika. Bwana asifiwe.
Amina.
Amina.
Na akaibariki siku ya saba akaitakasa. Hiyo fungu naomba tuweze kulisoma kama itawezekana.
Ili fungu
Mwanzo 2 fungu la kwanza hadi la 4, tuone kwamba linasemaje.
Mwanzo 2,
Fungu la kwanza hadi la 4.
neno la Mungu linasema,
Ndiyo.
basi mbingu na nchi zikamalizika na jeshi lake lote.
Ndiyo.
Na siku ya saba, siku ya ngapi?
Siku ya saba.
Na siku ya saba Mungu alimaliza kazi yake yote aliyoifanya, akastarehe siku ya saba, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoifanya.
Ndiyo. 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 Ndiyo.
Mungu akaibarikia siku ya saba, akaitakasa, kwa sababu katika siku hiyo Mungu alistarehe, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoiumba na kuifanya.
Ndiyo.
Hivyo ndivyo vizazi vya mbingu na nchi zilipoumbwa siku ile Bwana Mungu alipoziumba mbingu na nchi.
Amina. Amina. Tunamwamini Mungu na kumwabudu Mungu kwa sababu yeye ndiye aliyetuumba. Bwana asifiwe.
Amina.
Amina.
Yeye ndiye ametuumba. Yote tunayofanya duniani ni kwa sababu yeye amefanya nini?
Ametuumba.
Ametuumba.
Ndio.
Kwa hiyo ibada yote lazima ielekezwe kwake.
Kwa muumbaji
Sasa Lucifer kama tulivyoangalia alitaka yeye ndiye afanye nini?
aabudiwe.
Aabudiwe. Na tuliona hadi alimshawishi Yesu afanyeje?
Amwabudu, amsujudie.
Asujudu. Umeona?
Ndio.
Wakati yeye amefanya nini? Ameumbwa.
Ameumbwa.
Kwa hiyo mwanadamu aliumbwa katika hiyo siku, na kama Biblia inavyoeleza,
Ndio.
anasema mwanadamu katika bustani ya Edeni alipewa kazi.
Labda niongeze kidogo hapo kuhusiana na uumbaji wa Mungu.
Ndio. Ndio. Ya.
Hapo ndipo nadharia zote ambazo zinatuonesha kwamba tunakuja kukutana na nadharia mbalimbali ambazo zinasema mwanadamu ametokana na sokwe, mara mwanadamu ametokana na prosesi za miaka mabilioni huko nyuma.
Ehe. Ndio, ndio.
Wanasema si ni reaction gani zilifanyika kule nyuma, kama ambavyo seli yani seli kuna mfuatano fulani hivi kwa wale ambao wamesoma sayansi shule ya msingi na biolojia, kwamba inaanza seli, seli ni chembe chembe ndogo sana.
Ehe. Ndio. Sawa.
Ukitoka seli, seli zikiungana zinajenga tishu.
Ndio.
Ikitoka tishu inatengeneza mfumo, ikitoka mfumo inatengeneza kiumbe hai.
Ndio. Sawa.
Sasa wanasema kwamba kuna process ilifanyika, kuna seli fulani mahali fulani ambapo kulikuwa na uhai.
Ndio. Ndio.
Uhai unaruhusiwa. Kwa hiyo zile seli zikaanza kujijenga, mwisho wa siku zikatengeneza tishu, zikatengeneza organi, zikatengeneza.
Ehe.
Sasa mi wanajiuliza, hivi hata leo seli ile ya mwanadamu ikichukuliwa, ikawekwa hata kwenye maabara, ikapewa mazingira yote ya uhai wa ile seli, hivi inaweza ikakua ikatengeneza kiumbe hai mwanadamu?
Ehe. Ndio. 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 Gabi, usende mbali, tuulize tu. Seli yenyewe ilitoka wapi? Wanaosema imetoka, je, tusende mbali. Seli ambayo mwanadamu alitokana nayo ilitoka wapi? Kwa hiyo huo ni udanganyifu wa hali ya nini?
Hapo sasa hiyo seli ilitoka wapi?
Ya juu.
Wa hali ya juu.
Ndio.
Ni kweli.
Sasa hebu twende kitabu cha Mwanzo 3.
Mwanzo sura ya 3
Hebu tuanzie Mwanzo 2, Mwanzo 2 fungu la 24 na 25.
linasema hivi:
Ndio.
kwa hiyo mwanamume atamwacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja. Nao walikuwa uchi wote wawili, Adam na mkewe, wala hawakuona haya.
Kwa hiyo mwanamume atamwacha nani? Baba yake, ataambatana na nani?
Na mama yake na mkewe.
Sio na wake zake.
Na mkewe mmoja.
Aha. Kwa wanaokuwa na wake zaidi ya mmoja waweze kusikiliza ile fungu.
Ni kweli.
Sawa?
Ndio.
Manake Mungu ndio muasisi wa ndoa. Hapa ndio ndoa zilipoanzia. Yaani hamna swala la kwamba unakuwa na wake zaidi ya mmoja. Ni kitu ambacho hakipo.
Ina maana Mungu Alianzisha misingi.
Ndio.
Yaani msingi wa nyumba unavyoujenga ndio inatakiwa ufuate, boma lote litegemee msingi.
Ndio. Ndio.
Msingi wa uumbaji wa Mungu wa ndoa ndio tunaotakiwa kuangalia sasa.
Ndio. Kabisa.
Ni mume mmoja na mke mmoja.
Ndio.
Lakini ulimwengu wa leo umekuwa na uasi wa hali ya juu sana.
Kabisa.
Ni hali ambayo inatisha.
Ndio.
Lakini mpaka leo kuna ndoa za jinsia moja.
Yaani imeenda mbali sana.
Jinsia moja. Sasa kwa kweli ndugu msikilizaji, hatuko katika ulimwengu ambao ni wa salama, ambao ni wa kawaida.
Kabisa.
Haya mambo ni ya ajabu sana. Na Mungu aliangamiza Sodoma na Gomora.
Ndio.
Sodoma na Gomora kwa sababu ya dhambi kama hizi.
Ndio. Kama tutakavyoangalia huko mbele.
Sasa sisi tusipojiangalia vizuri tutakuja kuangamia.
Ndio. Na tusisahau kwamba haya mageuzi tunayoyaona sasa ni kwamba ni kwa sababu ya nani aliyeanguka toka mbinguni?
Lucifer.
Lucifer ndio mwanzilishi wa haya yote.
Ndio.
Na uasi wa Lucifer haukuishia mbinguni. Mwanzo 3 fungu la kwanza anasemaje?
Anasema basi nyoka alikuwa mwelevu kuliko wanyama wote wa mwitu aliowafanya Bwana Mungu.
Ndio. Endelea.
Akamwambia mwanamke, ati hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya miti yote ya bustani?
Akamwambiaje? Ehe. Ehe. Ehe.
Mwanamke akamwambia nyoka,
Ehe.
matunda ya miti ya bustanini twaweza kula, lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani Mungu amesema
Ndio. Yes. Ehe. Hebu ishi hapo. Matunda ya mti ulio katikati ya nini?
ya bustani.
Sasa hivi shetani amewadanganya watu, wanasema mti ambao unaosemwa hapa sio tunda, sio mti, ni kwamba walizini.
Sio mti wa kawaida. Walifanya tendo la ndoa.
Sasa hilo tendo la ndoa ni wapi imeandikwa kwa Biblia? Maana yake shetani anaanza kubuni. Kumbuka ile fungu anasema yeye ni muongo na baba wa nini? Wa uongo.
Ndio, na baba wa uongo.
Maana yake yeye anabuni vitu ambavyo havipo.
Lakini kuna uthibitisho wa kwamba
Ndio.
Adam na Eva tunda walilokula sio tendo la ngono, bali ni tunda la mti halisi.
Ndio. Yes.
Uthibitisho unapatikana katika ile Mwanzo 3 mstari wa 6.
Ndio, anasemaje?
Inasema hivi, mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula, wapendeza kwa macho.
Ndio. Ndio. Lakini mti anaousema, mwanamke anaousema ni mti ambao walikatazwa na nani?
Walikatazwa na Mungu kula.
Maana yake ni mti halisi.
Ni mti halisi. Sasa anasema hivi, nao ni mti wa kutamanika kwa maarifa, basi alitwaa katika matunda yake akala.
Ndio, endelea. Ndio. Ndio.
Sasa hebu sikiliza, kama ni tendo la ndoa lililofanyika hapa, ilikuwa kuwaje mwanamke akaanza kula lile tunda peke yake?
Ndio. Ehe. Ehe.
Sasa kama ni tendo la ndoa linategemea watu wawili, ilikuwaje akaanza kula peke yake?
Wawili. Alifanya nani? Alifanya na nani?
Basi uongo unakuwa wazi hapo.
Aya, kama alifanya tendo la ndoa na Adam ni mme wake.
Ni mme wake, na waliruhusiwa tangu mwanzo walipoumbwa tu wakaambiwa zaeni mkaongezeke.
Lakini ilikuwa tayari ni ndoa. Sasa alizini na nani?
Ni ndoa. Yaani uongo wa Lucifer unawekwa wazi.
Asante. Hebu Warumi 5:12 anasemaje?
Warumi
Warumi 5:12.
5:12 neno la Mungu linasema kwa hiyo kwa kuwa kama kwa mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni,
Ehe. Ehe. Kwa mtu mmoja. Huyo mtu ni nani?
ni Adamu
Ni Adam na nani?
na Eva. Na kuna msikilizaji ameuliza hapa hapa, dhambi ilianzaje?
Ehe.
Kama hakuwepo jana, atambue kwamba dhambi ilianza na Lucifer.
Yes, yes. Hebu asikilize sasa hivi. Ndio, ndio.
Na sasa Lucifer akataka awaambukize viumbe wengine hiyo dhambi yake.
Ndio. Na akafanikiwa.
Na ndo tunazungumzia leo jinsi gani alimwambukiza mwanadamu hiyo dhambi yake.
Ndio. Ndio. Endelea.
Inasema kwa hiyo kama kwa mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni, na kwa dhambi hiyo mauti, na hivyo mauti ikawafikia watu wote,
Ehe.
kwa sababu wote wamefanya dhambi.
Kwa sababu wote wamefanya nini?
Wamefanya dhambi.
Kwa hiyo dhambi iliingia ulimwenguni kwa kupitia watu wangapi? Mtu mmoja.
Wawili, mtu mmoja.
Sawa? Ambaye ni nani? Adam.
Kuna nyongeza ya muhimu sana hapa ndugu,
Ndio, najua unataka useme. Ehe, ehe.
ya kwamba kupitia mtu huyu, yani pale hawasemi watu wawili.
Mtu mmoja. Hawasemi watu wawili, hawasemi Adam na nani?
Na kitu cha kushangaza ni kwamba wakati Eva amekula lile tunda hakuona mabadiliko yoyote, lakini huyu Adam tu alipokula tayari mabadiliko yakaonekana.
Ndio. Ndio. Hakukuwa na mabadiliko yoyote. Alivyokula wakajikuta wako nini?
Hata we msikilizaji, kama wewe ni mwanaume una mke, yani shida itatokea nyumbani kama wewe ukiruhusu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Akiruhusu mwanamke peke yake, wewe kama hujairuhusu, basi hiyo shida haina nguvu.
Ndio. Haina nguvu.
Haina nguvu.
Ndio.
Asante.
Nashukuru sana. Sasa Baada ya manake dhambi ikawa imeingia kwa kupitia mtu mmoja.
Ndio. Mmoja.
Adhabu ya kutenda dhambi ni ipi? Warumi 6:23 anasemaje?
Warumi 6:23 neno la Mungu linasema, kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti.
Mshahara wa dhambi ni nini?
Ni mauti wa dhambi.
Ndio mshahara wa nini? Yaani ukitenda dhambi lazima ufanye nini? Ufe.
Ndio.
Kwa hapa tunaona kifo kinachosemwa hapa sio kifo cha kwamba tunasema hiki wanachokufa, ni kwamba unakufa ni moja kwa moja milele zote, hamna kufufuka.
Zote.
Yani itakuwa ndio moja kwa moja kama kana kwamba ukuwahi kuwepo,
Kama ambavyo Adamu aliambiwa umetoka mavumbini utarudi.
na mavumbini ndio
Na ile kauli aliyoambiwa ukila lile tunda ambalo ni la mti wa ujuzi wa mema na mabaya hakika utafanya nini?
utakufa.
Kwa hiyo mshahara wa dhambi tunaona msikilizaji ni kwamba ni mauti.
Ndio,
Kwa hiyo dhambi zote tunazozitenda leo, kama unaitenda, kama ninaitenda, mshahara wake ni nini?
ndio, ndio, ni mauti.
Amina.
Sasa kuna mpango wa ukombozi ikabidi ufanywe mapema
Ndio.
kwa ajili ya kumuokoa mwanadamu kutokana na nini?
Kutokana na ile dhambi.
Huu mpango uliwekwa lini? Ufunuo 13 fungu la 8 anasemaje? Mpango wa kufanya mwanadamu aweze kuokolewa.
Ufunuo 13 mstari wa 8,
Ufunuo 13 uliwekwa hapo hapo bustanini au ilikuweje?
neno la Mungu linasema,
Linasemaje?
na watu wote wakao juu ya nchi watamsujudu, kila ambaye jina lake alikuandikwa katika kitabu cha uzima cha mwana kondoo aliyechinjwa tangu kuwekwa misingi ya dunia.
Mwana kondoo aliyechinjwa tangu kuwekwa misingi ya dunia.
Misingi ya dunia.
Mwana kondoo tutamwangalia huyo ni nani?
Ina maana msikilizaji anatakiwa kutambua kwamba kabla dhambi haijaingia, Mungu alitambua, si kwamba alikuwa hajui.
Ndio. Ndio. Kabisa.
Na kwa sababu ya upendo wake akaamua kumuokoa huyu mwanadamu, kwamba sasa huyu mwanadamu ametenda dhambi, atakufa milele.
Alikuwa anajua. Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo natakiwa nimuoneshe njia gani anaweza akaokoka.
Ndio
Na hiyo ndio tunahitaji kuijua hiyo njia.
maana Yohana 3:16 anasema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda nini?
Ulimwengu
Hata akamtoa mwana wa pekee ili kila mtu amwaminie asifanye nini?
amwaminie asipotee.
Bali awe na uzima wa milele.
Ndio.
Warumi 5:19 inasemaje?
Katika kitabu cha Warumi
Warumi 5:19
5:19 neno la Mungu linasema, kwa sababu kama kwa kuasi kwake mtu mmoja watu wengi waliingizwa katika hali ya wenye dhambi.
anasemaje? Ndio. Kwa kuasi mtu mmoja. Aya, hivi ndugu mwinjilisti Gabi, ulikuwepo kwenye bustani ya Edeni wakati wanakula tunda
Mimi kama kwa mwili wangu huu nilivyo sasa hivi sikuwepo.
kwa mwili wako? Ila hapo hilo fungu linasemaje?
Linasema hivi, kwa sababu kama kwa uasi kwake mtu mmoja watu wengi waliingizwa katika hali ya wenye dhambi, kadhalika kwa kutii kwake mmoja watu wengi wameingizwa katika hali ya wenye haki.
Ndio. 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 Yes. Manake kwa kutii mtu mmoja watu waliingia katika hali ya wenye haki. Mtu aliyetii ni mmoja tu ambaye ni nani?
Ni Yesu Kristo.
Ni Yesu. Swali, kwa nini tunamwamini Yesu Kristo?
Kwa nini tunamwamini sasa?
Kwa nini tunamwamini Yesu Kristo? Mathayo 11 fungu la 18 na 20.
Mathayo
1.
1 mstari wa 20
Mathayo 1 mstari wa 20 anasemaje?
inasema, basi alipokuwa akifikiri hayo, tazama malaika wa Bwana alimtokea katika ndoto akisema, Yusufu mwana wa Daudi, usihofu kumchukua Mariamu mkeo, maana mimba yake ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, naye atazaa mwana, nawe utamuita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao.
Ndio. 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 Sawa. Ndio. Amina. Maana yake Yesu kumbe tunamwamini kwa sababu yeye ndiye anatuokoa sisi na nini?
Na dhambi zetu.
Na dhambi zetu.
Labda kuna nyongeza kidogo hapo.
Ndio.
Kuna watu wengine huwa hawaelewi kwamba hivi inakuwaje Yesu ni muamini ambaye alikufa kivyake, halafu mimi aniokoe na dhambi.
Ndio. Ndio. Ehe.
Sasa inakuwaje?
Ndio.
Sasa tuoanishe kwamba kwa nini kwa dhambi ya mtu mmoja Adam tunahesabiwa dhambi wote.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo inawezekana sana kwamba kwa kutii kwake mtu huyu na akabeba dhamana ya dunia hii yote, akaweza kutuokoa.
Mmoja. Ndio. Amina.
Inawezekana.
Kabisa.
Amina.
Amina, nashukuru. Sasa lakini tuliangalia dhambi ilianzia wapi?
Ilianzia mbinguni.
Mbinguni. Na dhambi ni nini? Dhambi ni nini? Yohana wa kwanza 3:4 anasemaje?
Yohana wa kwanza 3
4. Ehe. Yohana wa kwanza 3:4.
Inasema kila atendaye dhambi afanya uasi, kwa kuwa dhambi ni uasi.
Ndio. Kila atendaye dhambi afanya uasi, Kwa kuwa dhambi ni uasi.
Ni uasi,
Lakini tumesema mshahara wa dhambi ni nini?
Ni mauti.
Sasa mauti, wewe ili ulipie deni la kutenda dhambi lazima ufe milele. Unaweza kufanya hicho kitu?
Ni hatari.
Yaani wewe ili ulipie gharama ya dhambi unatakiwa ufe milele.
Haiwezekani. Wewe
Mshahara wa dhambi ni Usiseme kwamba Mungu nimekosa, nimetenda dhambi, sasa naomba unisamehe, nisirudie tena.
ni mauti. Hamna option ya
Anakuambia sawa, nimekuelewa. Kufa kwanza milele afu ndio uje inawezekana?
Yani na maana msamaha una gharama.
Una gharama.
Kuna wengine wanasema kwamba sasa kama tuna dhambi tutaenda, mimi wanapenda kuuliza swali, kama tunatenda dhambi tutaingiaje mbinguni?
Ndio. Ehe. Ndio. Ehe.
Watu wengine wanasema ninaomba msamaha, Mungu ananisamehe. Hawajui kwamba msamaha una gharama.
Una gharama, yani lazima damu imwagike na lazima mdhambi afe.
Ndio.
Sawa?
Ndio.
Sasa hilo utasoma zaidi kuhusiana na kwa nini Yesu alitufia kwenye Isaya 53 fungu la kwanza hadi 12 kwa wanaoandika kule.
Ndio.
Kwa hiyo mshahara wa dhambi tumesema nini?
Ni mauti.
Ni mauti. Lakini ili tuweze kupona lazima tumwamini nani?
Tumwamini Yesu.
Aya, tunaipataje hiyo imani? Hapo ndipo chanzo cha makanisa mengi tunaanza kugawana.
Ndio.
Naomba msikilizaji uwe makini. Warumi 10:17 inasemaje? Hiyo imani tunaipataje?
Warumi 10:17.
10:17.
Neno la Mungu linasema.
Linasemaje?
Warumi 10:17.
10:17 linasemaje?
Neno la Mungu linasema, basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo.
Basi imani chanzo chake ni kusikia. Okay. Kumbe ili tuwe na imani lazima tufanye nini? Tusikie.
Tusikie
Na kusikia kwenyewe tunasikia neno la nani?
la Kristo.
Neno la Kristo. Warumi 5:19 tumeshaisoma, si ndio?
Ndio.
Kwa sababu yeye ndiye ambaye ametuokoa.
Ndio.
Sasa swali, kuna watu wasio na dhambi hapa duniani? Kuna watu wasio na dhambi.
Tujiulize.
Ukisoma Warumi 3:23 anasema kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu.
Ndio. Wa Mungu.
Manake wote wamefanya nini?
Wamefanya dhambi
Na kupungukiwa na utukufu wa nani?
na utukufu wa Mungu.
Swali, dhambi ni nini? Tumesema dhambi ni uasi, si ndio?
Dhambi ni uasi. Na ni uasi, unajua ni uasi wa nini? Kwa hapa kuna watu wanashindwa kuelewa, wanasemaga tu kwamba ni uasi sijui wa nini, lakini ni uasi wa sheria.
Ehe. Uasi. Ndio.
Kwa Kiingereza wanasema transgression.
Ndio.
Transgression hauwezi ukaitofautisha na sheria.
Ndio.
Ni uasi wa sheria.
Ndio.
Asante.
Asante. Kwenye Warumi 7 fungu la 7 inajaribu kuelezea hicho ulichokieleza.
Ndio.
Inasema tusemeje basi?
Ndio.
Torati ni dhambi? Hasha. Walakini singalitambua dhambi ila kwa sheria, kwa kuwa singalijua kutamani kama torati singalisema usitamani.
Ndio. Ndio.
Lakini dhambi ilipata nafasi kwa ile amri, ikafanya ndani yangu kila namna ya kutamani, kwa maana dhambi bila sheria imekufa. Dhambi bila nini?
Sheria.
Yaani maana yake kama hakuna sheria, hakuna nini?
Dhambi. Yaani kwa mfano tunajua kuua ni dhambi kwa sababu neno lilisema usiue.
Ndiyo. Ndiyo.
Ila kusingekuwa na sheria ya kwamba usiue, yani isingekuwa dhambi, mtu anaua tu ni jambo la kawaida.
Usiue, isingekuwa dhambi. Asante. Utatambuaje kwamba una dhambi? Warumi 3:20.
Inasema kwa sababu hakuna mwenye mwili atakayehesabiwa haki mbele zake kwa matendo ya sheria, kwa maana kutambua dhambi huja kwa njia ya sheria.
Ehe. Ya. Kwa hiyo ili utambue kwamba una dhambi lazima kuwepo na nini?
Sheria.
Ndiyo. Haya, Warumi 4:15 anasemaje?
Kwa sababu sheria ndiyo ifanyayo hasira, maana pasipo kuwapo sheria hapana kosa.
Ndiyo. Pasipo kuwapo sheria hapana nini?
Hapana kosa.
Hapana kosa. Haya, sasa twende hivi.
Ndio, ndio.
Tumeshasema kwamba imani chanzo chake ni nini?
Ni kusikia neno la Kristo.
Ambayo tumeisoma kwenye Warumi 10 fungu la 17.
Ndio.
Lakini kwa nini ulisikia neno la Kristo na si la mtu yeyote, sio la mchungaji, sio la mwinjilisti? Niko hapa ndugu Dikto na ubili, ndugu Gabriel hapo. Kwa nini usitusikilize sisi, usikilize neno la Kristo?
Na kwa nini, yani kwa nini tu usikilize Kristo?
Kwa nini iwe ni Kristo? Twende.
Pengine kwa sababu kwa Kristo ndo imani ya kweli inatoka.
Ndiyo, ndiyo. Aya, Timotheo wa kwanza 4 fungu la kwanza anasemaje?
Inasema hivi.
Timotheo wa kwanza anasema basi, Timotheo wa kwanza 4 mstari wa kwanza inasema basi Roho anena waziwazi ya kwamba nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani
Ndiyo. Kwamba nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani. Imani ipi? Ya kumsikiliza nani?
ya kumsikiliza Yesu.
Watajitenga nayo. Watafanyeje?
Wakisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani.
Kuwa makini. Unaweza kuwa unasali kumbe unasikiliza mafundisho ya nini?
Ya mashetani. Na, ndio.
Sasa swali, umewahi kumuona shetani anahubiri?
Hajawahi kuonekana kwa macho ya nyama.
Yaani hata wazee wa zamani umewahi kumuona shetani anahubiri? Sasa kuna watu watakuwa wanaenda kanisani wanasikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya nini?
Ya mashetani.
Ya mashetani. Kuna kitu utaka uongeze hapo, karibu.
Nilitaka kusema kwamba kuna wakati watu huwa wanajikatia tamaa baada ya kuangalia kuchunguza kwamba sijui imani ya kweli ni ipi, wanakuja kufanya hitimisho la kwamba basi imani yangu yoyote, imani yangu itafanya nini?
Ndio. Ndio. Ndio, yoyote
Itaniponya, itaniokoa.
itaniponya, itaniokoa.
Sasa msikilizaji anatakiwa atambue kitu kimoja.
Ndio.
Sio kila imani inaokoa.
Hapana.
Maana kuna imani ya kweli na imani ya nini?
Za mashetani.
Ya isiyo ya kweli.
Ndio.
Sasa imani isiyo ya kweli itakuelekeza sehemu isiyo ya kweli.
Ndio.
Imani ya kweli itakuelekeza katika sehemu sahihi.
Sahihi. Sasa tusikilize.
Ndio.
Warumi 10:17 amesema imani chanzo chake ni kusikia na kusikia huja kwa neno la Kristo.
Ndio.
Sasa neno la Kristo linasemaje? Yohana 14 fungu la 15 hadi 17. Maana Kristo si ndio tunamwamini?
Ndio.
Haya, tumsikilize anasemaje?
Yohana Mtakatifu sura ya 14 mstari wa 15 hadi 17 anasema, mkinipenda mtazishika amri zangu.
14. Anasemaje? Mkinipenda. Mkinipenda mtazishika amri zangu.
Zangu.
Wanaosoma Kiswahili hiyo ni masharti. Sawa? Ni sentensi inayoonyesha masharti.
Mki. Yani mki.
Mkinipenda mtafanyeje?
Mtazipenda.
Yaani mtazishika amri.
Yani mtazishika amri zangu.
Manake kabla ya yani ili uzishike amri za Mungu lazima kwanza umpende.
Lazima umpende Kristo.
Sawa? Sasa anasema mkinipenda mtazishika amri zangu. Fungu la 16 anasemaje?
Anasema hivi, nami nitamwomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine ili akae nanyi hata milele.
Nami nitamwomba Baba. Ndio nani? Fungu la 17.
Ndiye Roho wa kweli,
Ndiye Roho wa kweli ambaye ulimwengu hauwezi,
ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea, kwa kuwa haumuoni wala haumtambui, bali ninyi mnamtambua, maana anakaa kwenu naye atakuwa ndani yenu.
kwa kuwa wala bali ninyi, maana naye atakuwa. Aya, tukimpenda Yesu atatupa roho wa kweli, sio roho za mashetani.
Umeona? Kumbe kuna roho nyingi. Ndio maana nawaambia Yesu anawaambia watu wake tuweze kuzitambua roho, kuzibainisha roho, maana sio kila roho inanena yaliyo ya kweli.
Ndiyo, kuna roho. Ndiyo. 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 Hapana. Asante. Utajuaje kama unampenda Yesu? Kuna mtu aliuliza swali kwamba sasa nitajuaje dini ya kweli na ili yani moyo wangu utajuaje? Biblia na iko wazi. Yohana 14:21 anasemaje?
Yohana 14:21 neno la Mungu linasema, yeye aliye na amri zangu na kuzishika, yeye ndiye anipendaye, naye anipendaye atapendwa na Baba yangu, nami nitampenda na kujidhihirisha kwake.
Yeye aliye na amri zangu na kuzishika, yeye ndiye anipendaye. Okay. Kumbe hiyo ndio masharti.
Ndiyo.
Aliye na amri za Yesu na kuzishika, huyo ndiye anafanya nini? Anampenda.
Ndiyo.
Swali, Yesu pia anazishika amri za Mungu
Au alizishika amri za Mungu?
au alizishika?
Hapo tujiulize.
Yohana 15:10 anasemaje?
Yohana 15 mstari wa 10 unasema, mkizishika amri zangu mtakaa katika pendo langu, kama vile mimi nilivyozishika amri za Baba yangu na kukaa katika pendo lake.
Anasemaje? Ndiyo. Naam. Sasa Yesu azishike amri, afu wewe uanze kuleta viswahili, alafu uanze kusema natafuta imani ya kweli, afu unakataa amri wakati Yesu amezishika.
Na hapo ndio changamoto kubwa inatokea.
Ndio changamoto inaanzia hapo.
Watu tunaamini ila hatutaki kutii. Kuna mchoro mmoja nikawa nauona mtandaoni, wale ambao wanapita mtandaoni huko Facebook na Twitter.
Naam. Ndio, ndio. Yes. Twitter, Instagram, ndio.
Kuna mchoro mmoja umeonesha njia mbili.
Yes.
Umeonesha watu wanaosema tunaamini wako wengi wanaelekea ile njia, lakini wale wanaosema tunaamini na kutii wako wachache, mmoja mmoja.
Ndio. Yes. Ndio. Ndio. Ndio.
Kumbe watu wanapenda kuamini tu, ila swala la kutii linakuwa mzigo kwao, na wanakuwa wanaona kama tunasumbuka sana.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kumbe swala la kutii amri za Mungu ni swala ambalo linahitajika, halitengamani na imani.
Kabisa. Nashukuru. Sasa ikitokea wewe Hauzitaki amri za Biblia au amri za Yesu.
Ndio. Ndio.
Maana anasema mkinipenda mtazishika amri.
Amri zangu
Maanake amri ni za nani? Ni za Yesu.
ni za Yesu Kristo.
Sasa ikitokea wewe huzitaki, Biblia inakuitaje? Yohana wa kwanza 2 fungu la 3 na la 4 anasemaje?
Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 mstari wa 3 na wa 4, neno la Mungu linasema, na katika hili twajua ya kuwa tumemjua yeye, ikiwa tunashika amri zake.
Linasemaje? Na katika hili ndiyo tumemjua yeye. Ehe. Ehe.
Yeye asemaye nimemjua.
Ehe.
Sikiliza vizuri hapa. Yeye asemaye nimemjua, wala hazishiki amri zake, ni muongo, wala kweli haimo ndani yake.
Ehe. Anayesema anamjua Yesu, anaenda kanisani, anafanya kila kitu, ila hazishiki amri zake, anasema yeye ni nani?
Ndiyo. Ni muongo,
Wala kweli haimo.
haimo ndani yake.
Sasa ukiwa muongo unakuwa sawa na shetani. Yohana 4 fungu la 44 anasemaje?
Yohana 4:44 inasema, ninyi ni wa baba yenu Ibilisi, na tamaa za baba yenu ndizo mpendazo kuzitenda.
Ninyi ni wa baba yenu Ibilisi. Ehe.
Yeye alikuwa muuaji tangu mwanzo, wala hakusimama katika kweli, kwa kuwa hamna hiyo kweli ndani yake.
Alikuwa muuaji tangu mwanzo. Naam. Ndiyo. Ndiyo.
Asemapo uongo husema yaliyo yake mwenyewe, kwa sababu yeye ni muongo na baba wa huo.
Ndiyo. Kwa hiyo wewe unaposema unampenda Yesu alafu amri unazikataa, wewe ni baba yako ni nani? Ni shetani. Biblia ndivyo na sio mimi nasema. Wewe unakuwa ni
Yani ni baba yetu kwa sababu tumelisi tabia yake.
yes.
Yani anakuwa baba yani kama mimi nasema nampenda Yesu, namwamini Yesu, lakini amri zake sizitaki, basi mimi nakuwa ni muongo na ninawadanganya watu mimi ni Mkristo, kumbe sio Mkristo.
Yes. Ndio. Unazikataa. Wewe ni muongo. Ndio.
Mungu akiangalia anaangalia kwamba huyu ni Mkristo, haoni kama kuna Mkristo hapo.
Ndio. Haya, yeye ni mwongo na baba wa huo. Lakini anasema asiyempenda Yesu ni mwongo wala kweli haimo ndani yake.
Ndio.
Kweli ni nini? Yohana 17:17 anasemaje?
Ni swali ambalo Pilato alimuuliza Yesu, hivi hiyo kweli ni nini?
Yes. Ndiyo.
Lakini akajichanganya, akashindwa kujibiwa, akafanya mambo yake pale, akashindwa kujibiwa.
Ndiyo. Ndiyo.
Sasa leo msikilizaji, swali la msingi sana ambalo Pilato aliuliza, kweli ni nini?
Usikilize kweli. Ndiyo.
Tuitambue.
Yohana 17:17 anasemaje?
Inasema hivi, uwatakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli.
Ndiyo. Watakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli. Zaburi 119 fungu la 142 anasemaje?
Haki yako ni haki ya milele, na sheria yako ni kweli.
Ndiyo. Na sheria ya Mungu ndio nini?
Ni kweli.
Ndiyo kweli. Sasa kuna watu wanasema wameokoka. Umekusikia mtu anasema nimeokoka? Anasema Bwana okoka au wokovu, si ndio?
Ndio.
Je, umempokea Yesu?
Ndio.
Sasa sifa za mtu anayempokea Yesu aliyeokoka zinakuwaje?
Sifa za mtu aliyeokoka.
Zaburi 119 fungu la 155 anasemaje?
Zaburi 119 mstari wa 115, neno la Mungu linasema,
Ndiyo. Mstari wa 155 linasemaje?
neno la Mungu linasema, wokovu u mbali na wasio haki, kwa maana hawajifunzi amri zako.
Wokovu u mbali na wasio haki. Aha. Unaposema wewe umeokoka afu amri za Mungu unazikataa, wokovu uko wapi?
Uko mbali na wewe.
Fungu la 118 hiyo hiyo anasemaje? Zaburi 119 fungu la 118 anasemaje?
Neno la Mungu linasema, umewakataa wote wazikosao amri zako, kwa maana hila zao ni uongo.
Linasemaje? Umewakataa wote wazikosao amri zako. Yaani fanya vyovyote, nenda kanisani, shika Biblia, imba nyimbo, lukaluka, lakini ukikataa amri za Mungu, anasema umewakataa wote wanaozikosa amri zako.
Yaani na hii ni jambo la kushangaza sana kwamba sheria zote, yani nchi zote duniani, msingi wa nchi hizo ni sheria.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Yaani nchi ikikosa sheria, hiyo inakuwa sio nchi.
Naam. Sio nchi.
Na napenda nimwambie msikilizaji, mtu yeyote wa dini yoyote, ni kwamba sheria, nchi hizi unazoziona zinasimama kwa sababu ya kufuata sheria, utii wa sheria.
Ndiyo. Naam. Ndiyo.
Ni kwamba huo mfumo wameiga kutoka kwa Mungu.
Ndiyo. Yaani Mungu amewapatia.
Mungu amewapatia.
Ndiyo.
Yaani mfumo mama wa sheria za nchi ni sheria ya Mungu.
Ndiyo.
Sasa
Yaani kwa lugha nyingine nchi zinatambua mamlaka ya nani?
ya Mungu
Ya Mungu. Kwa sababu Biblia inasema serikali zote zimewekwa na nani?
na Mungu.
Na Mungu.
Sasa jambo la kushangaza, hawa wanaosema ni wafuasi wa Kristo, hao ndio wanakuwa wa kwanza kuzikataa sheria za Mungu, wakati sheria za nchi zimeletwa na Mungu mwenyewe.
Ndiyo. Sheria. Sasa Zaburi 119 fungu la 118 linasema umewakataa wote wazikosao amri zako. Yaani wewe unapokataa sheria na Mungu anafanya nini?
Yaani kwa kweli neno la Mungu liko wazi sana.
Limenyoka. Yaani wewe kama unaamua.
Yaani unaweza ukajipima Halafu kajiona mzani wako uko wapi?
Ndiyo. Sasa amri hizo anazosema Yesu tuzishike ziko ngapi? Kumbukumbu 4 fungu la 13 hadi 14 anasemaje?
Hapo sasa. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 4 mstari wa 13 na 14, neno la Mungu linasema, Bwana akasema, nanyi kutoka kati ya moto mkasikia sauti ya maneno, lakini hamkuona umbo lolote, sauti tu.
Ndiyo. Linasemaje? Bwana akasema. Ndiyo. Ehe. Naam. Ndiyo.
Akawahubiri agano lake alilowaamuru kulitenda, yaani zile amri 10.
Aliloamuru, yani zile amri 10 akaziandika wapi?
Akaziandika juu ya mbao mbili za mawe
Hii kila mtu anafahamu, kanisani wanajifunza, Wakristo wote wanajua Musa alienda mlima wa Sinai akapewa amri 10 za nini?
za Mungu.
Za Mungu, sawa?
Ndio.
Sasa hizo amri 10 za Mungu ziko kitabu gani? Zinatoka kitabu cha Kutoka 20 fungu la kwanza hadi 17. Amri ya kwanza inasemaje?
Amri ya kwanza inapatikana.
Maana naomba tusome kwa sababu kuna watu wanasema tunazishika amri ila hawajawahi kuzisoma.
Hawajawahi kuzisoma.
Wanaambiwa tu jamaa tushike amri ila hawajawahi kuzisoma katika kwenye Biblia, yani kabisa katika nini?
Tupo hapa kujulishana sasa.
Biblia yao. Hebu twende amri ya kwanza inasemaje?
Amri ya kwanza katika Kutoka 20 mstari wa 3, neno la Mungu linasema, usiwe na miungu mingine ila mimi.
Inasemaje? Usiwe na miungu mingine ila.
Ila mimi.
Amri ya pili inasemaje?
Amri ya pili inasema,
Ndiyo.
usijifanyie sanamu ya kuchonga, wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni, wala kilicho chini duniani, wala kilicho majini chini ya dunia.
Naam. Ehe. Ndiyo. Ehe.
Usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, na wapatiliza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukiao, nami na warehemu maelfu elfu wanipendao na kuzishika amri zangu.
Kwa kuwa ehe. Ehe. Kurehemu ni kuwahurumia. Anawahurumia maelfu elfu wanaompenda na kuzishika amri zake.
Amri zake
Amri ya pili inasema usijifanyie sanamu ya nini? Ya kuchonga.
ya kuchonga mengine.
Ya kwanza inasema usiwe na miungu mingine. Amri ya pili inayosema usijifanyie sanamu ya kuchonga pia ina fungu lake lingine kwenye Kumbukumbu 4 fungu la 16 na kuendelea.
Ndio. Ngoja nilisome. Kumbukumbu la Torati sura ya 4 mstari wa 16 inasema,
Ehe. Inasemaje?
msije mkajiharibu nafsi zenu.
Msije mkajaribu nafsi zenu.
Tuwe makini wasikilizaji, kwa sababu kweli ile ndiyo amri za Mungu na amri ndiyo tunazozisoma hapa.
Tuwe makini. Ndiyo. Na hapa ndio tunatafuta kanisa la nini?
La kweli tunaitafuta kweli ya Mungu.
Aya, utaendelea. Aya, tuko amri ya pili.
Msije mkajiharibu nafsi zenu, mkajifanyia sanamu ya kuchonga, mfano wa sura yoyote, mfano wa mwanamume au mwanamke,
Ndiyo. Ehe. Mfano wa sura yoyote, mfano wa mwanamume, hiyo sanamu isifanane na sura ya mwanamume au mwana nini? Ehe, endelea.
mfano wa mnyama yeyote aliye duniani, au mfano wa ndege yeyote arukaye mbinguni, au mfano wa kitu chochote kitambaacho juu ya ardhi, au mfano wa samaki yeyote aliye majini chini ya nchi.
Ehe. Au ehe. Ndiyo. Au ehe.
Tena usije ukainua macho yako hata mbinguni, na ulionapo jua na mwezi na nyota, jeshi la mbinguni lote pia, ukashawishwa na kuviabudu na kuvitumikia, ambavyo Bwana Mungu wako amewagawanyia watu wote chini ya mbingu zote.
Ehe. Ehe. Na nini? Ehe. Ukashawishiwa. Kuna watu wanaabudu jua, kuna watu wanaabudu mwezi, kuna watu wanaabudu nyota. Leo hii tutakuja kuangalia mbele ya safari
Yaani wanaabudu vilivyoumbwa na Mungu, ndivyo wanaviabudu
vilivyoumbwa. Amri ya pili inasema usijifanyie sanamu ya nini?
ya kuchonga.
Ya kuchonga, ya sura yoyote, iwe mwanaume au mwanamke. Amri ya tatu inasemaje?
Amri ya tatu inasema, usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako, maana Bwana hatamhesabia kuwa hana hatia mtu alitajaye jina lake bure.
Ndiyo. Ndiyo. Unapoenda kanisani kila siku unasali, unaimba nampenda Yesu na nini, ila amri za Mungu unakataa, unalitaja bure jina la Bwana. Amri ya nne inasemaje?
Ehe. Amri ya nne inasema, ikumbuke siku ya Sabato uitakase.
Ehe. Ikumbuke siku ya Sabato itakase.
Siku sita fanya kazi, utende mambo yako yote, lakini siku ya saba ni Sabato
Siku sitafanya kazi, utende mambo yako yote, lakini siku ya saba ni Sabato ya, sio ya Wasabato, sio ya Wayahudi.
ya Bwana. Ni ya Bwana.
Sabato ni ya nani?
Ni ya Bwana.
Ehe.
Ni kweli hapo lazima tukumbushane.
Yani kuna watu wanakalili kwamba hii Sabato ni ya watu fulani hapa duniani, kwamba ni ya Wasabato.
Ni ya Wasabato.
Kuna watu wanaitwa
Wasabato. Kwa hiyo mtu akisikia Wasabato anajua kwamba Sabato ni ya kwao. Yaani wamemilikishwa Wasabato.
ni ya watu Wasabato. Kuna watu wanaitwa Wasabato, lakini kumbe Sabato ni Sabato ya nani?
Ni ya Bwana Mungu wako.
Kwa nini tuishike?
Siku hiyo usifanye kazi yoyote, wewe wala mwana wako, wala binti yako, wala mtumwa wako, wala mjakazi wako, wala mnyama wako wa kufuga, wala mgeni aliye ndani ya malango yako.
Ehe. Ehe. Ndiyo. Ehe. Naam. Ndiyo. Kwa maana kwa siku sita.
Maana kwa siku sita Bwana alifanya mbingu na nchi na bahari na vyote vilivyomo, akastarehe siku ya saba.
Maana kwa siku sita. Ehe. Ehe. Ehe.
Kwa hiyo Bwana akaibarikia siku ya Sabato akaitakasa
Biblia haipingani. Tumetoka kuona jinsi Mungu alivyoumba mbingu na nini?
na nchi,
Aliumba siku sita, ya saba akafanya nini?
akapumzika,
Sasa amri ya nne inasema tuikumbuke siku ya Sabato tuitakase.
kwa sababu Mungu aliumba mbingu na nchi kwa siku ngapi?
Kwa sababu kwa siku sita.
6.
Naomba tumalizane. Kwanza hapa hii amri ya nne inawahusu watu gani?
Ndio.
Hii ni Sabato ni ya Bwana, lakini inawahusu watu gani?
Watu wote ni
Marko 2:27 anasemaje?
Marko 2:27.
Ndiyo.
Neno la Mungu linasema Sabato ilifanyika kwa ajili ya mwanadamu,
Ndiyo. Sabato ilifanyika kwa ajili ya,
ya mwanadamu,
kwa hiyo Sabato kumbe ni kwa ajili ya nini?
ya mwanadamu.
Haya, sasa wazungu ni wanadamu, Waarabu, Waafrika, weupe na weusi, wasomi, maprofesa, maraisi,
Ni wanadamu, ni wanadamu, ni wanadamu, wote ni wanadamu. Yaani wote ni wanadamu. Hata ukisema madhehebu kwamba Moravian ni wanadamu, Wasabato ni wanadamu, wote
Lutherani, Wakatoliki, Sabato ilifanyika kwa ajili ya, hiyo ni moja ya amri 10 za nani ambazo Yesu anasema mkinipenda mtazishika amri.
ya mwanadamu za Mungu zangu.
Watu wanatafuta kanisa la kweli. Tuendelee. Amri ya 5 inasemaje?
Amri ya 5 inasema waheshimu baba yako na mama yako, siku zako zipate kuwa nyingi katika nchi upewayo na Bwana Mungu wako.
Waheshimu. Ehe. Amina. Aya, amri ya 6,
Amri ya 6 inasema usiue,
amri ya 7,
usizini, usiibe, usimshuhudie jirani yako uongo, usitamani nyumba ya jirani yako, usitamani mke wa jirani yako, wala mtumwa wake, wala mjakazi wake, wala ng'ombe wake, wala punda wake, wala chochote alicho nacho jirani yako.
amri ya 8, amri ya 9, amri ya 10. Ehe. Aya, unaweza kuongeza chochote kwenye hizo amri 10 za Mungu?
Swala la kuongezea tu hapo ni kwamba tunatakiwa kuwa makini sana katika hizi amri, kwa sababu hizi ndizo tumeziona ni msingi wa sheria ya Mungu.
Ehe. Ndiyo. Ndiyo. Kabisa.
Unaposema kwamba mimi ni Mkristo, mimi ninamwabudu Mungu, msingi wa ibada yako lazima ujengwe katika hizi sheria za Mungu.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Na mtu yeyote, kama tulivyoona kwamba mtu yeyote anayedai kuwa mfuasi wa Mungu, kumfuata Mungu aliyeumba mbingu na nchi, msingi wa sheria yake ni huu.
Ndiyo. Kabisa. Ndiyo.
Huu ni msingi ambao ni amri ambazo hazibadiliki.
Kabisa.
Unajua kuna zile hoja zingine kwamba hii ilikuwa ya Wayahudi si namna gani?
Ndiyo.
Hii ni sheria ambayo haibadiliki. Hivi kwa Wayahudi, dhambi ambayo inasema usiue, leo tunaweza tukasema kwamba hiyo ilikuwa ya Wayahudi, leo tunaua kama kawaida.
Sasa ndiyo. Hebu jaribu kuua uone kitakacho kupata.
Naona muda wetu hapa unaisha.
Muda unaisha sasa. Kabla hatujafunga, naomba tumalizie haya mafungu ndipo tufunge.
Ndio. Ndio. Ndio.
Katika hizo amri 10 tulizosoma, unaweza kuongeza chochote au ukapunguza. Kumbukumbu 4 fungu la 2.
Inasema msiliongeze neno ni waamululo, wala msilipunguze, mpate kuzishika amri za Bwana Mungu wenu ni waamuruzo.
Ehe. Ehe. Okay.
Yaani hapa ni kwamba hakuna cha kuongeza wala kufanya nini?
Kupunguza kwenye hizo amri.
Kupunguza. Basi msikilizaji wa Voice FM, vipindi vyetu kwa siku ya leo vitaishia hapo katika somo la leo, na tutapata nafasi kwa dakika hizi chache zilizobaki, dakika kama 3 hivi au 4, kugusia maswali ya wasikilizaji ambao wamekuwa wakiuliza, waliotuma.
Amina. Sawa. Wajana waliotuma hapa kweli. Ndio.
Umeona? Kwa hiyo tutagusia maswali machache hapa na tunahakikishia kwamba maswali yote yatajibiwa.
Na wakati huo pia tuwakumbushe namba ya kutuma maswali yao. Unaweza kumtumia mwinjilisti David Dicto kwa namba 07 58 22 87 33, au
Ndio. Ndio.
Ndio.
ukatuma pia ujumbe wako na swali lako kwa mwinjilisti Temaya Gabriel kwa namba ya 07 48 20 84 37.
Ndio. Asante.
Anasema mi Jennifer kutoka Matai, hivi kwa nini Wakristo tunasali Jumapili? Ni majibu yako mbele.
Majibu yako mbele.
Usijali.
Ndio.
Anasema Mungu wenu ni mkuu, ni mkuu, mko wapi? Mnapatikana wapi? Sumbawanga?
Ni mimi Paulo. Okay, ubarikiwe sana.
Tunapatikana Sumbawanga.
Tunapatikana Sumbawanga.
Namba zetu hizo unaweza ukawasiliana nasi kujua zaidi maeneo ambayo tunakaa, lakini kisiwani tunapatikana, ndio makao yetu hapo.
Sawa.
Unaweza ukatupata hapo.
Okay, je, kwa nini shetani anakuwa na nguvu kuliko Mungu na kila siku anapigiwa makelele na asimuogope Mungu? Okay.
Sio kweli msikilizaji kwamba shetani ana nguvu, ila sisi ndio tunamfanya awe na nguvu.
Sio kweli. Ndiyo. Kwa nini alikozikwa Yesu machafuko hayaishi wakati ndo mji mtakatifu? Okay. Hivyo ni vitu ambavyo
Swali lingine ambalo aliuliza msikilizaji hapa kwamba kwa nini mnafanya matengenezo nje ya kanisa na sio ndani?
yes. Hebu jaribu kumjibu kidogo hiyo.
Kwamba katika hii ni kwamba matengenezo ni kweli yanaanzia ndani ya kanisa.
Ndiyo.
Mfano wa mtengenezaji wa kwanza ni Yesu mwenyewe.
Kabla hujaendelea, kwa kweli madhehebu ni kama nyanya. Semeni kabisa na sisi tupo tayari kusikiliza.
Ndio.
Mungu awabariki wachungaji wote hapo studio.
Abarikiwe.
Ubarikiwe sana.
Kwa hiyo nitaendelea na swali ili kujibu kwamba matengenezo ya kweli, Yesu ni mtengenezaji wa kwanza mkuu.
Ndiyo. Ndiyo.
Na wakati alipokuja kwa Wayahudi alikuwa akipambana kukosoa na kusahihisha uasi wa Wayahudi, na alikuwa mtengenezaji mzuri sana.
Naam. Yes. Ndiyo.
Lakini mwisho wa siku walimkataa mtengenezaji huyu, wakamfukuza, akakataliwa.
Kabisa. Ndiyo. Ndiyo.
Ukisoma kitabu cha Mathayo 23 mstari wa 37 hadi 39 utaona jinsi gani Yesu alifanya matengenezo ndani yao, lakini mwisho wa siku akawaacha kwa sababu wamekataa nini?
Ndiyo. Ndiyo.
Matengenezo. Lakini pia hii hoja anaweza akawa ni mwenzetu Mwadventista Msabato, anaweza akawa anahitaji kujua zaidi.
Kabisa.
Kuna kitabu kinaitwa Desire of Ages au Tumaini la Vizazi Vyote.
Ndiyo. Vyote, ya.
Soma ukurasa wa 232.
Ndiyo.
Utaona jinsi ambavyo kazi za watengenezaji zimefanana katika vizazi vyote. Wamekuwa ni watu ambao wanaonekana kana kwamba wanajitenga, kumbe lengo lao si kujitenga, ila ndo wanatengwa.
Sawa.
Wakati wetu umeenda ukingoni, tunaweza tukahitimisha.
Ya.
Asante. Basi tunaendelea kuwasihi wasikilizaji, tunawashukuru sana ambao wanaendelea kushiriki nasi.
Yes. Ndiyo.
Lengo letu ni kuijua njia ya kweli, si kujua dhehebu la kweli.
Amina.
Maana dhehebu linajengwa na ukweli, sio ukweli ujengwa na dhehebu.
Ndiyo. Kabisa. Hapana.
Hapana. Kwa hiyo karibu msikilizaji wa Voice FM, mwendelezo wa vipindi vyetu. Ubarikiwe sana kwa kushiriki nasi na tunakukaribisha tena katika wakati mwingine.
Amina. Tufunge kwa ombi. Mungu wetu wa mbinguni, tunashukuru kwa kuwa umekuwa pamoja nasi tangu tulipoanza vipindi hivi. Tunaomba mbariki msikilizaji aliyepo mahali popote katika mikoa hii inayosikilizwa na redio hii ya Voice FM. Umbariki kwamba Roho Mtakatifu aendelee kunena naye na kumuonesha kwamba huu ndio ukweli. Asitusikilize sisi, basi akaweza kumsikiliza tu Roho wako ambaye atakuwa ananena ndani yake. Bwana, tunaamini kwamba utakuwa pamoja nasi hata vipindi vitakavyofuata, tukiomba kwa jina la Yesu, amina.
Amen.
Shukrani sana, ulikuwa ni wakati mzuri kupata neno la Mungu kutoka kwa wahudumu. Tulikuwa na mwinjilisti David Dicto, lakini pia tulikuwa na mwinjilisti Temaya.